Asante kwa fursa. Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Victor Robert Wile, ni mhariri mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Radio France International inayofanya kazi hapa Dar es Salaam kwa ushirikiano pia na TBC. Swali langu kwanza, kama utakuwa na takwimu, serikali ya Tanzania itakuwa imeokoa kiasi gani kwa wewe Mheshimiwa Rais kuto kusafiri nje katika hizo safari ambazo ulialikwa? Lakini pia katika swala hilo la uhusiano wa kimataifa, kanda ya Afrika Mashariki kuna migogoro, kwa mfano kule Burundi na Sudani Kusini. Ukiwa rais wa Tanzania na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, pengine katika mwaka huu mmoja kuna hatua zozote ambazo umezichukua ama kuna hatua gani ambazo unataraji kuchukua ili kuhakikisha kwamba ukanda huu wa Afrika Mashariki unakuwa salama kama ilivyo Tanzania? Lakini lingine la kudokezea tu kwa diaspora, kitu ambacho kinawakwamisha kuja kuwekeza ni pamoja na uraia, kwa sababu wengine wameshajiweka kitanzi huko waliko. Sasa swala la uraia wa nchi mbili, Mheshimiwa Rais, una msimamo gani?
Asante sana kwa maswali yako. Takwimu za kutokusafiri mimi au kutokusafiri wenzangu wengine ni kiasi gani tumeokoa, itoshe kujua tu kwamba ni mabilioni ya fedha, kwa sababu wakati nikizungumza, wakati nikizindua bunge, kama utakumbuka hotuba yangu, nilieleza ni kiasi gani za billions of money zilizotumika kwa ajili ya safari. Sasa kama sikufanya hivyo katika mwaka huu na watendaji wangu, maana yake ni reflection ya hizo fedha tulizoziokoa. Lakini isije ikaeleweka kwamba hatusafiri kabisa, kwa sababu nchi yetu ina mawakilishi, mabalozi, na bahati nzuri mabalozi wale wamekuwa wakituwakilisha vizuri sana. Lakini pamekuwepo na mikutano mingine ambayo badala ya kwenda mimi ninamtuma makamu wa rais, ninamtuma waziri mkuu wangu, ninamtuma waziri wa mambo ya nje, ninawatuma mawaziri wangu. Panakuwa na less representative. Unapokwenda msafara wa rais unaweza ukajikuta unaondoka na watu zaidi ya 40 60. Unapomtuma waziri wako unaweza ukawa wameenda watu wawili. Hiyo ndiyo cost conscious, na hicho ndicho tunachokifanya. Unafikisha uwakilishi wako 100% with less cost. Hicho ndicho ninachokifanya. Lakini kuhusu masuala yanayohusu Afrika na hasa hasa katika East Africa Community, tunapokutana sisi marais tunazungumza mambo mengi. Kwanza, katika kipindi changu kama mwenyekiti tumeweza kuichukua nchi ya South Sudan kuwa mwanachama halali ndani ya East Africa Community. Lakini pia tumeendelea kushughulikia hiyo migogoro midogo midogo inayotokea. Kwa mfano, palikuwa na matatizo kidogo kule Burundi, bado mambo yanaenda vizuri, na nina matumaini yangu inawezekana haya mambo yakawa solved. DRC nimeshatuma ujumbe wa, mimi ni mwenyekiti wa Troika ya SADC. Mwezi uliopita nilimtuma mwenyekiti wa mawaziri, Waziri Mahiga pamoja na waziri wa mambo ya nje ya Msumbiji na Angola walienda kule, na juzi juzi tulikuwa na mkutano kule Angola. Kwa hiyo mambo mengine ambayo yanatakiwa kuwa solved ndani ya migogoro inayopatikana ndani ya Afrika ni vyema inakuwa discussed on table kwa ajili ya maelewano ya pamoja, na mimi nafikiri tunaenda vizuri. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie tu kwamba mazungumzo haya yote yanayoenda nafikiri yataenda vizuri, na hiyo ndiyo hope yangu. Na kwa bahati nzuri katika suala la Burundi tulimteua Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Mkapa ndio facilitator, na amekuwa akifanya kazi nzuri sana katika masuala ya Burundi na mambo yanaenda vizuri. Ishara tuombe kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri. Kwa hiyo nataka tukukueleza tu kwamba sisi tunapokutana katika vikao vyetu Mara nyingi huwa tunazungumza katika kusolve mambo kwa wema zaidi, diplomatic zaidi, badala ya kutumia force. Na hiyo ndio imekuwa ngao na heshima kubwa ya taifa letu katika kusolve mambo mengi kwa kutumia njia ya mazungumzo ambayo ninaamini ni nzuri zaidi. Raia
Wanasema uraia pacha.
Huo utajadiliwa zaidi bungeni kwa sababu ni swala la kisheria. Ninajua labda unataka uwe raia wa Ufaransa, kwa hiyo subiri kwanza.
Tido.
Halo Mheshimiwa Rais, naitwa Frank Sanga, mwalimu mtendaji wa gazeti la Mwananchi. Kwanza napenda nikupongeze kwa mwaka wako moja, umefanya vizuri. Na katika tafiti mbalimbali ambazo tumekuwa tunazichapa na kufanya tafiti sisi wenyewe na kushirikiana na kampuni za tafiti, umekuwa unapata marks sehemu nyingi sana, unapata marks nzuri, lakini kuna sehemu mbili.